Mamba Dudu Baya oil chafu, uwezo ule chafu kuichafua nitakuchafua. Aye. Konk Konk Konki Master. Hii ni Kaskazini Mix TV Online, inakupa nyuzi za ukweli, mambo yote. Tazama Kaskazini Mix, usikose babu, daily, au sio bwana? Subscribe hapa utapata maneno kuntu, entertainment kuntu, kama mimi mwenyewe mzee wa neno kuntu. Aye. Konk Konk Konki Master.
Na jana on the mic tulipata muda wa kupiga story kidogo na Amber Ruth, na pia shida kama hili ishawahi kumtokea. Alilalamika sana kwamba wanawake wengi, kwa mfano wa Bongo Movie, jambo kama hili kumtokea Nandy, Wema Sepetu. Analalamika sana kwamba wanawake wamekuwa wakizalilishwa sana katika hili. Kitu kinapotokea wanaonekana wenyewe ndo wana makosa, mwanaume anakuwa anaonekana kama anatengwa katika hili. Wewe unazungumziaje upande wa mwanaume na mwanamke katika sakata kama hili kitokea?
Kwa sababu kuna vitu vile tofauti. Kuna la Menina na Mwijaku, wote ni wasanii afu watu ni maarufu, na imegundulika kwamba Mwijaku, kwanza mimi nilikuwa sijuagi kabisa kama watu wana relationship, kwa sababu sijawahi kuwa nao karibu. Yaani hata huyo Menina nimemjua baada ya kutoa huu ushenzi wake na Mwijaku. Sijuagi hata anafanya sanaa gani, haki ya Mungu. Mpaka mimi nikawa nauliza watu Menina ni nani? Ushaelewa? At least kidogo Mwijaku namuonaga onaga, ushaelewa? Sasa kuna la mtu kufanya kama lile la Wema Sepetu, lakini yule mwanaume akakimbia, utampata wapi? Sio mtu maarufu. Lakini ni la Menina ni watu fulani wako kwenda. Sasa la mtu mwanamke star kufanya na mwanaume ambaye sio star, alafu akaingia mitini, hata jeshi la polisi labda wewe ulisaidia kuonyesha anapatikana wapi, lakini kama wewe mwenyewe umekutana naye klabu, mkaenda hoteli, mkafanya ushenzi, kesho akakimbia na hizo picha, alafu akazitoa, alafu akaingia mitini, unategemea nini? Kwa hiyo lazima ulaumiwe wewe, lakini wewe sema kwamba aliyezisambaza ni Mwijaku, kama ambavyo Menina kahojiwa na mwanaharakati mmoja anaitwa sijui nani Temu, akasema walifanya hivi na hivi na hivi, Mwijaku akazichukua na walirekodi kwa laptop, akasema atakaa nazo tu kama kujifurahisha, lakini mwisho wa siku kazitoa. Kwa hiyo tayari ushahidi umeonekana. Ninavyosikia sijui Mwijaku yuko polisi, I don't know, lakini yeah.
Bana, jambo la mwisho ambalo nataka kuambia Watanzania katika jambo hili, lakini pia unaweza kuambia kuhusu muziki wako kwa ujumla.
Watanzania tunacho wanaotumia mitandao ya kijamii tuitumie vizuri, na hasa wasanii wenzangu. Mambo unayoyafanya leo yatakuja kukosti baadaye na utaona aibu sana, ushanielewa. Kwa hiyo tuwe makini na mitandao ya kijamii, tuwe makini. Na ndio maana hata mimi mwanamke yoyote hivi akinikuta, hata uulize tukiwa kwenye tour wasanii, mwanamke anaweza akanishobokea kabisa, lakini nitamwambia wewe ni dadangu, tunywe, alafu baada hapo kila mtu anasema, kwa sababu huwezi kujua nini nia yake. Ilishatokea demo moja Mwanza, sitaki kumuongelea jina, kaja kama underground, kumbe ni msanii, akaja kama underground hotelini Golden Crest, nikiwa na binti yangu na wasanii wenzangu. Bwana, naomba na mimi ni perform, ni wa Mwanza, kwa sababu mimi ni mtu wa kusupport underground. Nikamuombea kwa Ricardo Momo pamoja na Makame ambao wako Wasafi Festival, akawekwa kwenye list, akasema na madensa wanne. Nikamwambia hii hapa namba ya Makame, wako uwanjani Rock City Mall, kachukua complimentary zako kabisa. Akaenda akagewa complimentary, akatoka hapo akaenda nyumbani kujiandaa, akaja nikamwambia we ni underground, tangulia kwenye show, sisi tunakuja baadaye. Kafika kule kachelewa hata kwenye show akupanda. Siku hiyo akikabidi apande na Mheshimiwa Temba. Baada ya hapo kumbe alikuwa anataka kiki kuwa na mimi, shanaelewa. Akaniambiaje, basi ukipanda jukwani niite jukwani useme mimi ni mamake Maria. Nikamwambia ni mpumbavu, mjinga mkubwa wewe. Yaani mimi niseme wewe ni mamake Maria jukwani? Je, mamake Maria atanichukuliaje mimi? Shana yule nani Ziota, sijui Ziota yule. Shana eti nikamwambia wewe mpumbavu ni? Yaani mimi eti yeye ili ajulikane Mwanza ni mamake wa binti yangu. Je, mamake Maria atanichukuliaje? Nikamwambia kawatafute wajinga wenzako ufanye nao kiki. Mimi sifanye kiki. Kwa hiyo hivi vitu vipo, ni lazima wasanii tuwe makini. Hata mtu unaenda kulala naye kuwa makini, usiwe haraka, hujui nia yake. Na ndio maana mimi ni mtu wa buyu. Ushanielewa? Kwa hiyo tuwe makini na hilo. Kimziki, video yangu ya Pokea Simu featuring Brown Punch pamoja na Nikki Mbishi Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi hivi, mvua ndio zinazingua zingua, lakini clip za kwanza tumesha shoot. Kwa hiyo bado tunaendelea kumalizia kwa sababu tunashindana na mvua. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, ya vitu vikali vinakuja. We live your life man. I am Konki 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 Master.